Bana, namuona mshiriki namba 2 pia akiwa sio anachat na nani pale kusubiria kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kukutana na majaji. Nitamfuata kuweza kuzungumza naye nione kama ana ile confidence kweli ya kuzungumza mbele ya majaji, mbele ya Alia, mbele ya Balati, mbele ya boy boy mkali. Inakuwaje mzee?
Salama boss.
Uko vizuri?
Vyema.
Kwenye simu nimekuona muda mrefu kama zaidi ya nusu saa hivi, nikasema hapana, kutoka kuna jambo. Hebu ngoja kwanza nifike hapa tuweze kuzungumza. Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Felix Mkiza, mkazi wa Arusha.
Okay. Hapa Arusha unatokea maeneo gani?
Arusha na kama eneo ya Njiro Ya ghorofa mbili to be exact.
Njiro. Okay.
Na nimekuja hapa kushiriki ku audition. Sijawahi ku audition chochote maishani mwangu, so I thought maybe this is my time. Kwa hiyo nimekuja kujaribu nione, but mostly mimi nataka tu kuenjoy kwa kweli. Nataka tu nienjoy, ni create marafiki wapya, the rest tunamwachia Mungu. Au unasemaje?
Pate exposure kidogo.
Pate exposure na mimi. Yeah, kwa hiyo kikubwa ni exposure na kuenjoy audition yenyewe, na ukifanikiwa kuingia kwenye jumba la bingwa, nikae kwenye jumba la bingwa na wenzangu, tuishi kwa pamoja na strangers, kuishi na mtu ambaye hujawahi kujuana naye wala kukutana naye for 70 days, alafu baada ya hapo you never know, unaweza ku create friendship, unaweza ku create relationship kubwa za maana zinaweza zikakusaidia kwenye maisha. Kwa hiyo basically mimi hapa naichukulia kama life experience, ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa kweli kujifunza, lakini kikubwa zaidi kama nilivyosisitiza mwanzo, kuenjoy. Yeah.
Unahisi nini hasa majaji wanaweza kukuuliza siku ya leo?
Majaji wataniuliza labda kwa mawazo yangu, labda una kipaji gani, una kitu gani special unaweza uka offer kwa wenzako, na unachukuliaje hii situation na hili swala zima la bingwa na hii project nzima unaichukuliaje, na kwa nini umekuja kuichukua na kuivaa na kutaka kuijaribu. Kwa hiyo those are the basic questions ningetegemea, lakini mimi swali lolote niko tayari.
Na umejiandaa vizuri kabisa.
Vyema.
Bwana, mjengoni kwa kuna warembo fulani hivi, wakaka fulani hivi na nini. Wanawake wa namna gani wanakuvutia? Unaweza kupata nafasi ya kuingia mjengoni kule alafu ukawa kumbe ni mtu wa dini dini sana, mambo yakawa mengi mjengoni.
Mimi kusema ukweli, mwanamke ananivutia in general, hata kama umeniuliza kwa mwanamke, lakini ningeibase tu kwa wanadamu. Mimi in general mtu ananivutia ni mtu mwenye confidence, mtu ambaye yuko tayari kuongea na mimi. Unajua ukiwa stranger, kama stranger, confidence ya kuweza kumfuata mwenzako kumwambia mambo vipi? Vipi bro, au shwari bro, inakuwaje? Unajua vitu kama hivyo vinanisaidia mimi kuelewana sana na yule mtu. Sio unaelewa kwamba huyu hapa anataka kujua mimi naendeleaje. Kwa hivyo vitu vina create ile urahisi wa kuishi na mtu ambaye humjui. Kwa hiyo mwanamke ambaye nitakutana naye kwenye nyumba ambaye atakuwa mpole na atakuwa yuko na confidence ya kuongea na watu bila kuwa na uoga, huyo ndo mwanamke atanivutia. Mimi mwanamke mkimya na ambaye hana uwezo au ana aibu ya kuongea na watu, huwa ananipa na mimi ile aibu. Lakini mtu akishakuwa confident akani approach au mimi nikamapproach aka reply vizuri, basi ameshaniua, ameshanivuta.
Basi tusimalize yote bana, majaji wako njia ile pale, ile pale ile, unafika pale, unaingia, unapandisha juu, unakutana nao, alafu unapiga story nyingi zaidi. Tukirudi tutaongea pia. Hamna noma.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.